Namo rĩ, gũkũ nĩ gũgũikarĩka, gũkũ nĩ gũgũikarĩka. Gĩthiĩ kanitha kana nĩ ũgũkora mbũri yaku, ũthiĩ ũnjĩre kana ng'ombe tũtigũcoka harĩa cirathĩnjagĩrwo oro kũu gwaku na ikarĩrwo oro. Kũinũka nĩ ngeta na nĩkĩ kĩ mũhuko. Mũrona wa maua haha mũkona tarĩ niĩ okio. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Tũrenda gũthiĩ kwarĩria harĩa borithi-inĩ. Alo, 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 ĩno ũrĩa ĩno itũ na twĩna marũa mahũre mũhũri wa Sabasaba Police Station. Twĩ hamwe, twĩ hapa kusema tumeweza kulalamika na kutoa sauti yetu na kuuliza hawa watoto wetu walikuwa wamewekwa ndani waachiliwe. OCS amejificha kutoka asubuhi juu alikuwa anajua maandamano hii imekuja juu ya tabia yake ya ufisadi, kutotii sheria na kutopeleka watu akishika kotini, na tuwezi ruhusu. Madam Jane the OCPD Murang'a South ameitikia kuja wakati tumesema hatutoki, wakati tumepaswa habari. Kuna hawa watoto wetu hawa wawili wako hapa hawana kichwa mzuri, hawa wawili hata ukiangalia unaona wanaonekana tu wako na kasoro. Walishikwa kule Igekero masaa jana usiku masaa ya saa 4, na tukiangalia OB hawakuwa wameandikiwa kitu, lakini wamekuwa wamewekwa hapa kugeuka sheria yenye inasema askari ashike asiweke zaidi ya 24 hours, the following morning apeleke kotini. Tume request for their release kwa sababu hata kwa OB hakuna makosa wameandikiwa. Huyu naye mzee alishikwa jana usiku masaa ya saa 4, saa 4:30. Kazi yake ni kia kuuza mboga, madizi huko Nairobi, akitoka Nairobi akienda nyumbani. Akachapwa, ukimwangalia anaonekana ameumia huku, ndio unaona kuna black spot hizi, amefiba. Asubuhi amewezwa, akapelekwa hospitali asubuhi, lakini akawekwa na madawa yake yote kwa cell. Stress ikimuweza akikunywa yote akunywe akufe. Badala ya madawa kuwekwa pale kwa counter, anapewa moja asubuhi, hiyo ingine lunch hour, na tena wao ndio wamemchapa. Huyu kijana mwingine hapa anaitwa Kevin huyu. Huyu naye alikuja asubuhi. Kuna mzee alikuwa ameshikwa na motorbike. Akaambiwa motorbike yake haina license. Lakini askari wanaitisha ngiri 5, 5000. Akampigia akamwambia amletee hiyo 5000 kwa sababu alikuwa wameongea atamuuzia motorbike, ndio akitoka maneno ya venye atamuuzia na ni pesa atalipa aje atasema baadaye. Lakini badala ya ofisa wasikize hivyo, wakamchukua wakamwambia ni kutumwa, amekutumwa, akawekwa ndani. Tukiangalia kwa OB hakuna kitu ameandikiwa. Juu makosa ya motorbike kukosa insurance ni mzee, na mzee ndiye mwenye motorbike na walikuwa na yeye. Huyu naye tukadimandi alilishwe juu hakuna makosa ako nayo. Sasa akaletwa hapa akafungiwa. Asubuhi juzi tu wakijua tuko na maandamano. Akaletewa maguo na familia na akaambiwa lazima watoe ngiri 5. Na ile ilikuwa kwa mfuko walikuwa wamepora. Sasa hii police station inatupea security au tunatakiwa tuwapee security? Waacheni kutuletea unoma. Usalama ni haki yetu. Na haturudishi pombe haramu. Muende mupigane nayo Ishangai au Kiamitei au muende mkiendanga. Yes, and we have no apology for that. Muende mpigane na pombe haramu Ishangai, Kiamitei au muende mkiendanga. Ate wewe uza bagi bora ulete pesa. We Unamuitisha. Afadhali uwaite mkutano, miambiane ni masharti gani hawajafikisha. Wewe ni mtu na wao ni watu, na sisi sote ni wana Kenya. Haijalishi kwenye umetoka. Tunataka kusema
Tulia kidogo.
kama hakuna kitu itafanyika, hata next week tuko na maandamano ingine. Maandamano tutaendelea nayo mpaka wakati Mugambi ataenda. Hii maandamano tutaendelea nayo juu hii uravi yake ni ya zaidi. Wakati officer anaitwa Octavius ataenda, na wale wengine wako nao wanajijua tabia baya, wakati wataenda. Na hatuchoki. Na pia Kenol Police Station tunajua hata huko siku zuri. Tuliumaga gũkũ tũgathiĩ Kenol, tukoima kũu tũgathiĩ Maragua, tugacoka Sabasaba. Yes, we have a right to be defended.
Nitoe 17,000. Afande mwingine akaniambia nitoe 10,000 eti ndio nitoke nimtafutie. Asubuhi alikuwa amenipigia kabla tuanze hii nini maandamano. Saa hii hataki kunipigia, nimempigia achukui simu. Saa hii amechukua, ametusi huyu mama. Ametusi huyu mama ako hapa.
Anaitwa Irungu.
Anaitwa Irungu. Afande Irungu. Kopro. Mama, eh? Kopro Irungu. Na ako huko tumempigia simu tukasikia eko ya hapa ako huko na amekataa kukuja. Nimemwambia kuja amekataa. Ananiitisha balance. Asubuhi alikuwa ananiitisha lakini saa hii hataki. Nimemwambia kuja aniitisie hapa kwa mheshimiwa.
Mwambie kuje. Mwambie kuje.
Akuja hapa aniitisie hapa kwa mheshimiwa.
Haya, Kopro Irungu, kuja nikupatie balance ya 7,000. Haya, haya. Nakwambia huku kuna maneno. Nakwambia huku kuna maneno. Asubuhi asubuhi kabla tukuje hapa, anapigia huyo kijana akimuitisha balance ya 7,000. Juu alitoa 3,000, sasa alikuwa anamuitisha kabla kiumane balance ya 7,000. Shame on you, Kopro Irungu. Shame on you. Sasa yani maneno hii ya askari imeenda mpaka mtu anaitisha change na balance. Anaitisha change na balance. Yani Kenya hii we IG kome, IG kome, IG kome, IG kome. Tumefikisha hapa watu wako wanaitisha change na watu wako wanaitisha balance. IG kome. Hawa watu wako wamekuwa treasury, wamekuwa law court, wamekuwa judge, wamekuwa magistrate, wamekuwa prosecutor au wamekuwa nani? Bwana IG, tunakuomba, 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 na nitajileta mpaka kwa ofisi yako, utuambie hawa watu wako na OCS Sabasaba Mugambi na ni wa huko kwenu Meru.
Kwa majina naitwa Anjeri Muchiri, mimi ni nominated MCA wa Maragua constituency. Kwanza kwa kusikia kwamba ile biashara yao kidogo wanafanya ambayo haileti faida vile kwa vile kuko wanaitishwa 2,000. Mtu anaweka kwa tumbo yake. Ya pili, bodaboda mpya na mzee zimejaa hapa ndani. Hawa wamama wazee wao bodaboda zao zimejaa hapa ndani. Na huyo OCS badala aangalie masilahi ya wananchi wa Sabasaba, kazi yake ni kuangamiza mwananchi wa Sabasaba. Na tunamwambia mambo ni matatu: atii sheria, awache ufisadi, ama asafiri kwa Meru.
Kirisi onake aranyitirwo thaa inya, thaa inya na nuthu, aimĩte gũtwara mboga Nairobi kũrĩa atwaraga. Ũngĩmũrora aranyitirwo, arahũrwo kĩroko, ehĩrwo, atwarwo thibitarĩ haha Sabasaba dispensary, onania ndawa. Acoka thigari ici tondũ matiramenyekana ũrĩa mahana na iratathi rĩa thibitarĩ nĩ rĩrĩ, aikio thĩinĩ na ndawa ciake ciothe nĩgetha agio nĩ stress ya kũrĩa thĩinĩ Enda kũnyua ciothe eyũrage nacio anyue. Noguo tiguo sheria yugĩte. Yugĩte angĩkorwo mũndũ ena ndawa aranyua ciagĩrĩirwo nĩ gũikara harĩa kaunta-inĩ, harĩa report office, nigetha akanyua kũringana na mathaa kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ. No ndũngĩikia mũndũ na ndawa atĩ nĩgetha stress ya mwĩhĩra enda kũnyua ciothe akue, matirĩ na wĩra wake. Ĩyo nĩ impunity tũtangĩtĩkĩria, na nĩ tũrenda kũria IG Koome kana nĩwe wĩrĩte andũ aya mahĩtia moneka county commander agasanitize, OCPD wake agasanitize, atĩ nĩgetha tũtikaige watho ũrũmĩrĩrwo na sheria ĩbuatwo. Tufuate sheria, tuache ufisadi, kuondoka au kusafiri, kuondoka au kusafiri.
Washughulika na kwako. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi.
Ndĩraigua haha thigari atĩ waruta 2,000 magwĩtĩtie 10,000 atĩ ũhũragĩrwo thimũ kĩroko ũkarandũrwo, ũkerwo rĩha gathirĩ ka 8,000. Tuambie wasikie nini na tumere ithuĩ aikaria Sabasaba, ithuĩ nĩ twendete thayũ, tutinoka haha kũmahũra, no tũtingĩtĩkĩra. Ithuĩ tũtirarũa na njohi haramu, si tunapigana na pombe haramu. Tutaitikia pombe irudi? Tutaitikia bangi iendelee na kuuzwa? Na kwa hivyo hao wenye wanaletea OCS pesa hapo wanauza pombe haramu, wenye wanamletea pesa hapo wenye wanauza bangi wachukulie hatua yenye inafaa. Lakini ile hatua inatakikana ya kwanza ni OCS afanye nini? OCS afanye nini?
Hamwe Article 37 Wanderi tũnengere marũa tondũ twĩna Hello? Hello? Aya, horera nĩgetha tũiguithanie. Na twĩna marũa tũhũrĩirwo mũhũri nĩ OCS Sabasaba Police Station. We thikĩrĩria tondũ thomaga gatiba, na twĩna rũtha kũringana na gatiba kũ express kĩroko gĩkĩ ta thikĩrĩria, ndahũrĩra county commissioner ndamũria atĩrĩrĩ, ũre haha tondũ gũtirĩ na wĩra wa kũrutwo. Halo, nĩ thigari ta ithano tondũ ithuĩ tũrĩ andũ peaceful, nĩgetha twĩke peaceful demonstration, nĩgetha tuandamane maandamano ma thayũ tukiroraga mikakati ya sheria ati mayor deputy alikuwa amewezana na hii Sabasaba. Twe hamwe na tunasema hasara apewe nafasi ajita. Zimefanya watoto wetu wakuwe mazombies. Twe hamwe, tutii sheria, tuache ufisadi. OCS aondoke au asafiri. Alimleta kuja atufanyie hizo vitendo, wataenda wakiendanga.
Kitu kweli kaka. OCS hatumdai baba. Aende zake.
Tufuate sheria, tuache ufisadi, kuondoka au kusafiri, kuondoka au kusafiri. Sisi ni watu peaceful. Sisi ni watu peaceful. Wenye mabiashara. Sasa tusikize. Leo hii tumeamka sheria. Haya. Tumeamkia peaceful demonstration.
Washughulika na kwako. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Misipangwingwi. Sipangwingwi. Sipangwingwi.
Haya, haya. Ameenda kulalisha. Ile inakuwaga. So, sauti itarudi kukifanywa nini? One year old, lakini hajui anatakiwa kufanya nini wageni wake. Jana saa ngapi? Na uliambiwa hukupelekwa kotini kwa nini? Uliambiwa umeshikiwa nini? Te hujaambiwa? Hujaambiwa ulishikiwa nini? Sasa mwana spidi tunasikiza watu wawili wako walishikwa jana saa 4 wakienda nyumbani Gikiri.
Kulipelekanwa kotini, wao wakawachwa hapa, hawajui makosa ni gani.
Ndio akuja andamane na wao wakaenda nyumbani.
Si tuko na are you sister? Yani ndio nini? Umeandikiwa? Octavius aende, Irungu aende. Irungu amestakiwa pale na mtu ambaye hataki kujua. Enda kama nguvu ya serikali hii iko kwa mwananchi. Hata William nguvu yake ni mwananchi. Mwenye alitahiriwa. Huyo mwingine ni nani?
Hapa kitu saa 2:30. Saa kufika hapa ni usiku.